Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Kutoka sura ya 33 kuanzia mstari wa 14. 1, 2, 3 kwa sauti kama radi, anasemaje? Akasema, naye akaniambia, uso wako usipokwenda pamoja nasi usituchukue kutoka hapa, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Sio kwa sababu tunakwenda, unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio katika juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya neno hilo ulilolinena. Maana yake anachokisema hapa, nitakutenga kwenye matokeo ya jumla. So tumekuwa tukiangalia maandiko haya kutokea kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 33. Tumeangalia vitu kadhaa ambavyo tukasema, kwanza tafsiri za neema. Tukasema katika zile tafsiri tatu za neema, tukasema neema ni kutengenezewa mazingira. Tunapoongea kwa habari ya neema, ni wakati Mungu anaposimama mahali na kuamua kumtengenezea mtu mazingira katikati ya impossibilities. Mungu anapoamua kusimama na kuweka possibilities. Yaani katikati ya yasiyowezekana, Mungu anaamua kusimama na kufanya yanayowezekana. Sasa kuna jambo moja kabla sijaenda ndani katika maandiko, ninatamani ulione. Kitu ambacho kitamfanya Mungu aanze kutengeneza mazingira kwa ajili ya watu ni kiwango cha mahusiano kati ya mtu na Mungu. Kuna neno moja wanalipenda, wanasema mahusiano yanavunja itifaki. Yani relationship breaks all the protocols. Mahusiano yanavunja itifaki. Kuna kiwango mtu wa Mungu, kwa sababu ya aina ya mahusiano pengine tulionayo, haijalishi kuna itifaki ngumu kiasi gani zimetutenga, lakini mahali ambapo mahusiano yako tight, always huwa kuna njia inatafutwa ya kuvunja zile itifaki. Na ndio sababu usitake kupendelewa kama hauna mahusiano. Na ndio sababu kwenye mfano tu wa haraka, umewahi kukutana na yule mtu ambaye hauna mahusiano naye, hamjawasiliana kwa miezi kadhaa, alafu ghafla unashangaa kwenye simu yako kuna message imeingia, familia ya bwana na bibi so and so wanayo furaha kukukaribisha katika harusi itakayofungiwa tarehe fulani na mwezi. Unajua ile message huwa ina sound weird. Kwanza utakuta ni message ya kawaida, haja kutukana, haja kulazimisha, haja kuambia ni lazima uje, usipokuja unafungwa. Lakini ukiipokea message ya namna hiyo ghafla utaona kama uko na mtu, watu wengine sijui ni wametokea wapi. Hata wewe uliokoka umewahi kusema ndio. Sasa that is the way ambavyo pia kuna wakati tunampiga ambush Mungu kwenda kutafuta favor wakati sisi na yeye hatuna mahali pasiri tunapokutana naye. Yaani kuna wakati ugonjwa umemshika mtu, anaenda tu, nimekuja kuomba, mpaka Mungu anashangaa, kumbe waga unaomba na wewe. Yaani kwamba kumbe na wewe kwenye equation ya kuomba inafanya kazi ndani yako. Kitu nachotaka kufundisha mwanangu, ili uwe mnufaika wa kutengenezewa mazingira kwenye tafsiri ya tatu ya neema, lazima ufike mahali utengeneze relationship yako na Mungu kiasi kwamba siku ya taabu yako utaingia bila hodi. Watu wenye mahusiano na Mungu kuna kipindi wakipigwa hawaanzi na toba. Sasa hapo najua nimekuchanganya. Maana unajua kwenye maombi lazima tuende mbele za Mungu na toba, lakini kuna mazingira umebanwa, unajua kabisa haya mazingira. Unajua kuna mazingira ya moto, moto nyumba ikiwa inaungua moto, hauanzi tena protocol kwamba tunaomba funguo tufungue. Yaani chochote kilichopo unapitia madirishani. Sasa ukiwa na mahusiano na Mungu, kuna mazingira ukipita unajikuta tu umefika madhabahuni unasema, Baba, leo nimebanwa. Hauanzi na kushukuru Bwana kwa ajili ya dhambi nazo zijua na sasa no. Yani hiyo ipo, ni sehemu ya.
Na ndio maana kuna wakati watoto wetu wakiwa kwenye mazingira ya kawaida, ninakubaliana na kwenda kuomba rehema mbele za Bwana, ninakubaliana, nisikilize vizuri. Kuna wakati watoto wetu tukiwa kwenye vyumba vyetu, wakiwa kwenye mazingira ya kawaida, wanakuja wanagonga. Akigonga unauliza kitu gani? Anasema baba shikamo. Maana yake hapo ni protocol, unajua yupo kwenye mazingira ya kawaida. Lakini kuna wakati moto ukiwaka, hafiki akaanza tu kugonga, akasema shikamo baba. Unajua na moto, utasikia tu kelele. Alafu wewe kama mzazi unainuka, nyie kuna nini? Ukienda kuna nini? Kwa sababu unajua hiyo sauti. Sasa asante Roho wa Bwana, ndivyo ambavyo kuna sauti ya tunaipigaga wakati mwingine mbinguni bila kwenda na kusema natubu dhambi za, tunapiga tu Mungu kwa sababu anaijua hiyo sauti, anauliza kuna nini, kuna nini? Na unaona neema ya Bwana inashuka na kukusaidia. Hilo likawe fungu lako katika jina la Yesu. Kuna sauti moja tu Mungu anaweza kaitika, kwa sababu anajua mwanangu huyu amelia hivyo, kuna nini? Mara zote haliagi hivyo. Sika kuna mtu ananielewa hapa ndani. Sasa ukisoma maandiko haya mwanangu, ndio unaona ndio kitu ambacho kilimfanya Musa akahusiana na Mungu kitofauti, kwa sababu ukisoma hii sura nzima kitu utaona Musa alikuwa anatafuta zaidi ni mahusiano, na wana wa Israeli walikuwa chukua wanatafuta zaidi ni ishara. Umeona tofauti? Yaani hawa kila ambacho walikuwa wanataka kukifanya, wanataka kwamba Mungu tunataka kuona mkono wako, ishara ndio kitu wanachokitaka. Lakini Mungu hata asante Roho Mtakatifu anasema, akasema uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitafanyaje? Nitakupa raha. Angalia mstari wa 15, tayari ameshaambiwa. Anasema naye akamwambia uso wako usipokwenda. Mungu akishakwambia hivi unafanya kitu gani? Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Unaondoka na kwenye ibada unaondoka. Lakini Musa kwa sababu ya kiwango cha mahusiano anatamani kuendelea kufanya conversation na Mungu. Yaani hapa natamani uone mstari wa 15 ni maombi kati ya Mungu na mtoto wake. Mtu unayempenda haumalizi naye conversation ya haraka. Yaani mtu ambaye kuna mtu akiwa anaongea na wewe you feel good. Ndio kuna tangazo la Tigo zamani, wanasema kata, wanasema kata wewe, kata. Sasa mimi sio nachojaribu tu kukuonyesha ya kwamba kwa kadiri kulivyo na mahusiano ndivyo ambavyo conversation inazidi kuwa ndefu. Na ndio maana ukiona kuna mtu anamuita rafiki yako, lakini wewe unasalimia na umeamkaje? Salama. Upo? Nipo. Hiyo kitu haipo. Sio kama unanielewa? Hiyo kitu haipo. Na conversation kati ya watu walioshibana inakuja automatic. Kwa hiyo unaona hapa nachotamani ukione Musa hapa anajisemesha semesha mbele za Mungu. Mungu ameshamwambia uso wangu utakwenda na nimekwambia na la pili. Wewe umeomba tu uso wangu, ila uso wangu sasa utakwenda pamoja na wewe, na ambacho hujakiomba nitakupa na raha nitakupa. Lakini Musa bado anaendelea kujisemesha, anajua uso wako usipokwenda pamoja na sisi usituchukue. Kitu gani tunachojifunza kwenye mistari hii? Musa anatengeneza mahusiano. Mahusiano yanatengenezwa na mawasiliano. Kwa hiyo utaona kitu ambacho tunakiona mstari wa 15 anachokifanya pale, anajaribu kuonyesha jinsi vile ambavyo bado anatamani kuendelea kuhusiana. Anaendelea mstari wa 16 anasema, kwa maana itajulikanaje kwa nimpata neema mbele zako mimi na watu wako, sio kwa sababu umekwenda pamoja nasi. Yani tayari ameshaambiwa ninakwenda pamoja nawe, lakini anaendelea kushuka. Anasema sasa, angalia, kumbuka leo nakufundisha neema ni kufanyaje? Kutengenezewa nini? Mazingira. Sasa mpaka mazingira yatengenezwe, ninakuonyesha process mpaka ifike mahali Mungu ana uwezo wa kujiaminisha na kuliweka jina lake kwako. Kwa sababu kumbuka hapa ni agano la kutofautishwa. Sasa ikiwa ni agano la kutofautishwa, uwe na uhakika mazingira hayatengenezwi kwa kila mtu. Sasa kwa nini huyu Musa anakuwa ni mtu special? Ndio unaona hapa sasa anaendelea, anasema sio kwa sababu umekwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya nchi. Bwana akamwambia Musa, unaona baada ya conversation Bwana anaendelea kujibu, nitafanya neno hili na neno hili ulilonena, kwa maana umepata neema mbele zangu. Akasema tena, anaendelea, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Yani, you know what? Musa alikuwa anazunguka, lakini mwisho wa siku Musa alikuwa anataka kumuona Mungu. Hapa ametumia neno unionyeshe utukufu wako, lakini ukienda kule utakuja kugundua Musa alimwambia Mungu, Yani kama tumepanda hivi viwango namna hiyo, basi hata nikuone, nikuone tu macho kwa macho. Maana tayari Musa, kumbuka, ameshapata experience ya kuongea na Mungu kwa sauti. Mungu mwenyewe alisema, ninyi wengine viongozi nitaongea na ninyi kwa ndoto, nikiwapenda sana kwa ndoto na kwa ishara na matukio, lakini kwa mtumishi wangu Musa nitafanyaje? Nitaongea naye mdomo kwa mdomo kama mtu aongeavyo na nani? Na rafiki yake. Kwa hiyo Musa hiyo amesha ya kuongea ameshaipita, anataka kiwango kingine. The more you get, kwa kadiri unavyoingia ndani na kumjua Mungu, nimekuja kugundua kuna kiwango cha ndani zaidi unakitaka. The more you are deeper in love with God, kuna kiwango unajikuta unatamani kuexperience tena, yani nataka nione tena, yani baada ya hichi nilichokiona kuna nini? Na kwa taarifa yako, Mungu hajaishiwa vya kukuonyesha. Sasa Musa amefika hapa, asante Roho Mtakatifu, ametaja mahali ambapo kimsingi kwa protokoli za kimbingu hapo mahali hapawezekani. Ameshayafanya yote yanayofanyaje, yanayowezekana, na amefika mahali akamwambia, akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Mstari unaofuata ona kile kitu Mungu anachojibu. Anasema, akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako. Alafu anasema nitamfadhili yeye atakaye kufadhili, nami nitamrehemu atakaye kurehemu. Mstari wa 20 anasema kitu gani? Anasema kisha akasema, ufanyaje? Huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi. Maana yake Mungu alichokuwa anakisema, ingekuwa hakuna bridge ya relationship kati ya Musa na Mungu. Unajua hapa jibu ambalo ningelitegemea wewe unanizoea. Angalau kuna mtu ameidaka kule. Sio kama unanielewa eh? Yes. Ya kwamba naona tumefanyaje? Tumezoeana. Haya. Mimi nawapenda wanangu, mnaelewa ufunuo. Lakini Musa, Mungu anajaribu kujielezea, anasema huwezi ukaniona maana hakuna aliyefanyaje mwanadamu aliyeniona akaishi. Lakini kwa sababu huyu anayetaka kuniona ni wewe. Umewahi kukutana na mtu ambaye anahitaji msaada wako na hauna cha kumsaidia, lakini kwa sababu ni yeye ndio unajikuta umeenda umekopa ili ukakopesha, sio kwa ajili yako. Ndio hicho kitu anachokisema neema ya kufanyaje, ya kutengenezewa mazingira. Yaani mazingira hayaruhusu, na mazingira haya kwa sababu kiukweli kwenye historia hayupo aliyewahi kuniona akaishi, lakini kwa sababu huyu aliyetaka kuniona ni wewe. Mstari wa 21, Bwana akasema, tazama hapa mahali pana mahali karibu nami. Anasema tazama hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Maana yake kikawaida hayupo anayeniona kaishi, lakini ngoja tuone. Ngoja tuone, tutaona namna gani tutalishughulikia swala lako. Ndio Mungu anaanza kutengeneza katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Mungu akakutengenezea aina ya mazingira ambayo wakati wengine ilipofika pale ndio ulikuwa umechora mstari wa mwisho, wewe isiwe mwisho wako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana afanye namna ambayo atakupa muujiza wako katika jina la Yesu. Nasema wakati wengine wanaposema hapa walipofika wa kutoboa, lakini there is always a way out kwa watu wanaopendana na Mungu kwa jina la Yesu. Na ndio maana anaandika anasema, yale ambayo hakuna jicho limefanyaje limeona, wala sikio limesikia, wala hayajaingia kwenye moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu amefanyaje amewaandalia wale wafanyaje wampendao. Kwa hiyo kumbe kuna mambo Mungu anayafanyaga kwa watu wanaopendana nao tu. Kwa kuna watu watabaki kwenye kundi la jua na mvua, alafu kuna watu yale ambayo, kwa sababu hili sasa, ili niunganishe hapo Ufunuo, hili la kumuona Mungu na ukaishi limeandikwa wapi? Limeonekana wapi? Limesikika wapi? Inawezekana kuna watakatifu wa kale wangefufuka alafu akawasimulia, mimi kuna siku aliwahi kunionyesha, wangesema hicho kitu hakipo. Kwa sababu gani?
Mungu mwenyewe ameshasema hakuna aliyeniona akafanyaje akaishi, lakini kwa sababu ni wewe, anasema tazama mahali hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Sasa ngoja niende ndani katika Ufunuo. Anaposema nawe utasimama juu ya mwamba, hapa mabibi na mabwana alikuwa anamwambia hapa nawe utasimama juu ya Yesu. Yesu anasema hakuna yoyote atakayeniona mimi amemuona Baba. Maana yake haya kama ya Mungu anatabiri ya kwamba Musa, kwa mazingira jinsi yalivyokaa, hakuna mtu akauona utukufu wangu anaishi, lakini nitamleta Yesu ambaye atakaposimama watu watakuwa na uwezo wa kuniona na wakaishi. Kwa hiyo wakati hii ngoma tunaiona kati ya Mungu na Musa kwa wakati ule, lakini Mungu anatabiri juu ya Yesu. Kwa tunaposema mwambani Yesu mwamba, tunamaanisha kitu gani? Kwa hiyo unadhani hii mwamba ilikuwa ni ufa, au unadhani kulikuwa kuna maneno yamekosekana alafu akasema tu nitakuweka juu ya mwamba? Literally inawezekana kulikuwa kuna hiyo mwamba, lakini hiyo ni picha ya Kristo ambaye ni sura ya utukufu wa Mungu mwenyewe ambaye sisi tumemuona. Yohana anasema naye neno akafanyika mwili akaja akakaa kwetu, alafu na sisi tumefanyaje? Nasi tukauona nini? Utukufu. Musa aliomba kuona nini? Nionyeshe utukufu wako. Manake nionyeshe utukufu wa Mungu. Asante. Utukufu wa Mungu ni package nzima ya Mungu. Unaposikia neno doxa, glory, maana yake ni package nzima ya Mungu. Utukufu sio kipande cha Mungu. Utukufu ni Mungu na package yake yote, ambayo hiyo package imejazwa ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Kwa hiyo Musa anaposema nionyeshe utukufu, alafu Mungu anamwambia nitakuonyesha mwamba. Yohana anakuja kututafsiria hapa katika Ufunuo, anatuambia hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, alafu naye neno akafanyika mwili akaja akakaa kwetu. Maana yake Mungu akatengeneza namna mwamba wa kumweka mwanadamu ukapatikana, alafu ulipomwanikana nasi tukauona utukufu, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa nini? Neema na kweli. Maana yake neema imekujaje hapo? Si Mungu ametutengenezea mazingira sasa? Si kama unanielewa? Mstari wa 22 anasema kitu gani? Anasema kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika na mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. Sasa hapa kuna mambo mawili ambayo tunajifunza. Tunajifunza tukio ambalo Mungu analifanya wakati huo kwa ajili ya Musa na tukio ambalo analifanya wakati ujao kwa ajili ya kizazi ambacho hakipo kwenye juma la 69 wala hakipo kwenye juma la 70, kizazi cha neema. Yaani hapa ukiwa una doji kanisani, hiyo kodi hauwezi kuielewa mwanangu. Yaani hapo utajitahidi, hiyo kodi ni ya watoto wa Sayuni, utajitahidi hiyo haifunguki. Sasa nishike kitu, Mungu anafanya kwa ajili ya Musa. Kwa hiyo literally naamini Mungu alikuwa anafanya kwa ajili ya Musa wakati ule, lakini kwa sababu ya upendo Mungu akawa analiona kanisa, akawa anakiona kizazi cha neema, akawa anakiona kizazi hichi cha watu wengine watakaompokea. Kwa hiyo kwa sababu anajua mpaka kwenye kizazi hicho agano litakuwa limebadilishwa, na bado kwenye kizazi hichi kuna watu watakuwa wana desire kama alionayo Musa. Kwa hiyo sasa, kwa sababu yako Musa, ninaweka equation ya kudumu kwa watu wa aina yako, ili watakaponitafuta tayari uwe ulishatengeneza foundation ambayo wanajua, ili tuone utukufu wake. Kuna pateni hii na hii na hii na hii aliwahi kupita, na sisi tukipita utukufu unaonekana. Na ndio maana hilo neno analiandika Yohana, hajaliandika Petro, hajaliandika Luka, hajaliandika Mathayo, hajaliandika Marko. Tofauti ya hawa wote na Yohana ni kitu gani? Yohana Biblia inamtaja ya Ya kwamba matter of fact, kitabu cha Yohana hakuna mtu amemwelezea Yesu kama Yohana. Na hata alikuwa akitaka kujitaja jina lake, Yohana anasema hivi, na yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda. Maana yake ufunuo huu ndio maana umepatikana kwa Yohana, sio kwa sababu hata wakina Petro aliwapenda, sawa, lakini kumbuka Yesu alikuwa na wanafunzi 12, na katika 12 alikuwa nao watatu, na katika watatu alikuwa naye mmoja, ambayo maandiko yanaandika kuna siku Yesu anafundisha, alafu Biblia inasema na yule mwanafunzi aliyempenda alikuwa amelala kifuani pake, ambaye ndio Yohana aliyeandika hii kodi. Nieleweni hapa. Nipe kiti nifundishe vizuri mwanangu. Yesu amekaa anafundisha, wakina Petro, Yakobo na Yohana na walimwengu wamekaa wanamsikiliza mwalimu anafundisha, alafu rumba mwanangu njoo. Wakati Yesu, si ndio Biblia imeandika, wakati anafundisha Yesu kuna mwamba amelala kifuani pa Yesu. Maana yake ikiwa kuna uponyaji unatakiwa kutoka kwenda kwa mtu ambaye yupo kwenye audience, na huyu mwamba bila kujua ana ugonjwa ndani yake, uwe una uhakika huu uponyaji haumpiti huyu. Sio kuna mtu anaelewa? Utaanza hapa, utatoka, utaenda kwake. Ukifika kwake ndio unakuja kwa mlengo. Hiyo ndio level ya mahusiano jinsi vile inafanya kazi. Sijui hapa kama kuna wamama wa zamani wanaelewa. Wamama wa zamani kwenye shughuli wanaelewa. Watu waliolelewa na wale wamama wa zamani wale wanaelewa ilikuwa inatokea mama akienda kwenye shughuli na ninyi hamjaalikwa, kadi ni ya baba na mama, lakini kwa sababu tu yani kuna kamtu nakapenda, aya, kuna namna alikuwa atafanya, utakuta tu hata ile Azam. Mimi nawafundisha kupendana na Mungu wanangu. Sio kama mnanielewe. Na mimi nawafundisha ufunuo mkubwa sana hapa. Anaweka ile Azam. Alafu ninyi kwenu mko wanne. Alafu anakuita pembeni, anamwambia njoo. Alafu kutolea na anakupa warning. Usionyeshe wenzako. Maana yake hichi sio kwa ajili ya kina nani? Ya wenzako. Hichi ni kwa ajili ya nani? Ya we. Mahusiano ndivyo yanavyofanya kazi. Wanangu, hivyo ndio Mungu. Kuna watu anatupea neema na watu wanaangalia, kwani huyu anajikuta nani? Sina nachokijikuta, ila kuna kodi naijua ya kupendana na Mungu. Kuna kodi ya kupendana na Mungu ninaijua, ambayo kwenye njia ya kawaida ilibidi nizunguke miaka 9, ilibidi nizunguke miaka 5, ilibidi nizunguke miaka 10 kukipata nachokipata. Lakini tu kuna namna kwa neema yake Mungu na hekima yake mwenyewe ameamua, yeye ameamua sitazunguka huo mzunguko. Na ndiyo maana machozi yangu yote ni ya kumwambia Baba, ninashukuru kwa jina la Yesu. Ndio hicho kitu ambacho Mungu anakifanya kwa Musa. Kwa hiyo unaona anamwambia, yani anajua kabisa, na kwa sababu bado damu ya agano haijamwagika, yani ukiniona utakufa, lakini yani Mungu anapita alafu anasema nitakuziba na mkono wangu. Yani hicho chote Mungu anataka angalau huyu anione na asife. Anasema kisha itakuwa wakati utakapopita utukufu wangu nitakutia katika ufa ule. Anasema ufa ule mwamba. Anasema na kitu gani? Anasema na kukufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimefanyaje? Nimekwisha kupita. Manake Mungu anachomwambia Musa, nitakachokifanya hapa, nitatengeneza mazingira, I will make a room for you. Alafu kitu kitakachotokea, utakuwa salama na bado utakuwa umeniona sehemu ya utukufu wangu. Lakini unajua kwenye agano tuliloko sisi hatuoni sehemu ya utukufu wa Mungu. Tunayo access ya kuona utukufu wa Mungu wote. Na ndio maana hapo anasema nitakufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Nikitaka niende mbali zaidi katika ufunuo, Mungu anasema hata nitakapokuwa nimekwisha kutimiza lile agano la Yesu kuja kufa na kufufuka, watu wataniona katika ukamilifu wa utukufu wangu na wataishi. Leo mimi sina mambo mengi ya kukwambia.
Zaidi ya kukwambia jambo moja, ya kwamba kwenye dunia hii yenye kujitahidi kuliko zidi, bado kuna watu wanatembea katika neema ya kuwezeshwa. Ngoja nikwambie, unajua hii dunia, mimi sijui kwa kweli, nafikiri I have to do a research on this. Sidhani kama kuna kizazi kimewahi kuwa kinahamasishana kutafuta hela kama hiki, na unfortunately watu hawazipati. Hichi kizazi watu wanafanya kazi nne, lakini bado mambo yanawashinda. Watu wa Mungu, neema inaondoa kujitahidi, inaleta wepesi. Ninaamini katika kufanya kazi na ninawatuma kafanyeni kazi, lakini usidhani utafanikiwa kwa kufanya kazi nne. Yaani katika hizo kazi nne hakikisha kuna equation haikosekani inayoitwa neema ya kutengenezewa mazingira na Mungu. Neema nilikwambia ni nguvu nyuma ya nguvu, na ndio maana kuna watu wanafanya kazi moja yenye mshahara mdogo kuliko ulionao wewe, hawana elimu kama ulionao wewe, lakini for some reasons wanatoboa. Lakini sisi tumebaki kutiana moyo, tafuta hela, usipotafuta hela sio kitakuwa kitu gani? Na tukaifanya fedha kuwa ndio Mungu, tukakosa muda wa kwenda kuhusiana na Mungu mwenye dunia na vyote vijazavyo, tukahusiana na vyote vijazavyo, alafu tunashindwa kuelewa at the end of the day anayetoa pamoja unahusiana na vitu, ila mwenye approval ya vitu ni Mungu. Kwa hiyo haijalishi unahusiana na vitu kiasi gani, anaweza akaamua upate au usipate. Na ndio maana watoto wa gizani wanafanikiwa haraka, kwa sababu wao wameshajitanabaisha ni wa gizani, na shetani naye anawapaga watu wake vitu. Lakini watoto wa nuruni wanasema wako nuruni, lakini hawahusiani na mwenye nuru. Kwa hiyo ndio maana inakuwa kwao ni vigumu kutoboa, kwa sababu wanaishi kwenye kiagano walichokitengeneza kinaitwa agano la kujitahidi. Ili ngoja tulizindue leo, agano la kujitahidi hiyo. Ndio maana mtu anafanya kila anachokifanya, anafanya mambo mengi kwa wakati mmoja, anatumia nguvu nyingi kushusha watu, anatumia nguvu nyingi kuwafanya wengine wasifae, lakini bado anaona wale wale wanatokea upande wa pili. Tofauti ni kitu gani? Tofauti tu ni neema ya Mungu ya kumtengenezea mtu mazingira. Na maombi yangu usiku wa leo, hiyo neema mwanangu itatengeneza mazingira juu yako kwenye ulimwengu wa roho, wa mwili na chochote unachokihitaji. Hiyo neema ambayo Mungu anamwambia Musa, nitaweka mkono wangu juu yako, hiyo neema itakuwa juu yako katika jina la Yesu.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.